Mtakatifu. Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, Mola wetu mwingi wa rehema, uliye asili ya upendo na amani, tunakushukuru kwa taifa letu la Tanzania na rasilimali zake zote ulizolizinukuru. Ewe Mwenyezi Mungu uliyewaita na kuwateua wafalume na watawala hapa duniani unaowataka na kwa wakati wako. Israeli walipoonewa na Sisera kwa muda wa miaka 20, ulimuinua Nabii Debora mwanamama kwa mwamuzi na kiongozi awaamue na kuwaokoa. Tunakushukuru tena ulivyomuita na kumuinua Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia sanduku la kura za kutosha. Mjalie rehema, upendo, mjalie afya njema na hekima, mjalie busara na uongozi uliotukuka kama ambavyo amefanya. Neema yako pia imjalie kiongozi wetu wa taifa, ambapo sasa anabeba mzigo mkubwa mzito sana wa kuongoza taifa letu. Baba, tunakuomba mjalie na kumpa viongozi wachapakazi watakaomsaidia kubeba mzigo huu. Wa kwanza wao akiwa Daktari Dr. Emmanuel John Nchimbi ambaye ameapa kwa muda mfupi kuwa makamu wa rais. Msaidie amani, upendo, rehema na uvumilivu na hekima njema kumsaidia kiongozi wa taifa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuwabarikia hawa viongozi wetu wachaguliwa, wajalie furaha ya moyo, roho ya uvumilivu, ukiwaepusha na kila aina ya shari. Mungu Mwenyezi, lijalie taifa letu amani, utulivu, liendelee kuwa kisima cha amani kama ambavyo limekuwa siku zote. Ee Mola wetu Mwenyezi, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anapoanza tena kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 5 tena, ewe Mwenyezi Mungu, mbarikie maono yake yote, ayakamilishe kwa amani na salama. Umwangazie nuru za uso wako na kumfadhili. Umwinulie mkono wako wenye nguvu na kumzawadia amani ya moyo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante Baba Askofu Mtolela kwa sala. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa nimkaribishe Padri Dr. Felix Mushobozi kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC aongoze sala. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na